Hapa ni katika kijiji cha Chiuye, eneo ambako ndiko kiko chanzo cha maji, na hapa kuna vyanzo viwili, chanzo cha mto Chiuye pamoja na chanzo cha mto Nyangao. Hiki chanzo ndicho ambacho kinatekeleza mradi mkubwa wa usambazaji maji kwenye vijiji takribani 56 vya wilaya ya Ruangwa Nachingwea pamoja na Lindi, mradi unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania. Katika mto huu na vyanzo hivi vya maji kumeonekana kuwepo kwa baadhi ya wananchi kuingilia na kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kilimo, ambapo hali hii inasababisha mto kuchafuka, ambapo ukiutazama mto huu kwa sasa umechafuka kwa kiasi chake, ikiwemo maji hata kubadili rangi kabisa. Kamati ya usalama na wataalamu imefika hapa na wanasema kwa sasa wameweka mikakati madhubuti, kwanza operesheni ya kuondoa wananchi wote ambao wanafanya shughuli ndani ya mita 60, lakini kuweka beacon.
Ya shughuli za kibinadamu zinazofanyika huko juu zinaonekana wazi hapa zinavyoathiri, kwa maana unaona maji kule rangi yake sio nzuri, yani yana utope tope. Unapolima karibuni na chanzo cha mito, na maana unasababisha udongo unaingia ndani ya maji, unabadilisha hata ile ladha na hali ya maji. Mkakati upo na watu wa bonde wameshaanza, walifanya kazi huku kwa kiasi kikubwa, na kule walipoenda wanaendelea na hiyo shughuli ya kuwaondoa, kwa kujaribu kuwahamisha watu wasilime ndani ya karibu na mto.
Sasa hicho chanzo tukitangaze kwamba hili ni eneo tengefu. Ina maana hakutakuwa na shughuli za kibinadamu kuhakikisha kwamba maji hayo yote yanayokusanyika kwenye eneo lile kuingia kwenye mto yanaendelea kupatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo, na tumepima Nyangao na ni mto upo miaka yote haukauki. Ndio maana tumeutumia. Na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba, na hasa sekta ya Wizara ya Maji, kwamba vyanzo vya uhakika tuvitumie kuhakikisha wananchi wanapata maji.
Tusipotunza vyanzo vile na msitu ule ambao ni chanzo cha maji ya ile mito, tunakwenda kuhatarisha maisha ya watu kwenye maeneo ambayo mradi huu unapita.
Hii ndio maana halisi ya mito ni maisha yetu. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.